Leo Oktoba 6, 2024, wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kufanya mkutano mkuu wa klabu hiyo na mengi yameweza kuzungumzwa kutoka katika huo mkutano, mikakati mizito ya kuendelea kuijenga Simba Sports Club ambayo itaenda kuwa bora zaidi na kufanya makubwa zaidi. Kwa upande wa rais wa heshima ambaye pia ni mwenyekiti wa klabu hiyo, namzungumzia Mohamed Dewji Mo. Kitu kikubwa kwanza amezungumza, amewataka wapenzi na mashabiki wa Simba kuacha fitna na kuwa kitu kimoja bila kugawanyika ili kuendelea kuijenga Simba inaweza kushinda ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia amezungumza, hii ni safari ya pamoja na kwa pamoja tutafanikisha maono makubwa. Katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, Simba Sports Club imepata mabadiliko makubwa ambayo yanalenga kuimarisha klabu yetu. Lakini pia huu ni wakati wa kuchukua hatua kwa nguvu zaidi. Tukimaliza mchakato wa mabadiliko, Simba itakuwa tayari kusimama imara na kujitegemea kwa heshima kubwa. Naomba tuache fitna, tuache fitna, tuwe kitu kimoja, tusigawanyike. Tukishirikiana tunaweza kujenga Simba inaweza kushindana ubingwa wa klabu bingwa Afrika. Malengo haya sio ndoto, bali ni lengo linaloweza kufikiwa pamoja. Tunaijenga Simba ya kesho. Lakini ukiachana na hilo, pia mwenyekiti ameweza kuweka wazi mchakato mzima wa uwanja wa Mo Simba Arena. Ameonyesha wapenzi na mashabiki wa Simba ramani mpya ya Mo Simba Arena akisema huo ni mradi mkubwa ambao utaweka msingi wa mafanikio ya klabu hiyo hapo baadaye. Lakini pia amesema kwamba hii ni ramani mpya ya Mo Simba Arena, mradi mkubwa ambao utaweka msingi wa mafanikio yetu baadaye. Tunatarajia kujenga kambi bora ya mazoezi, itakuwa na gym, majengo ya malazi, kituo cha lishe, bwawa la kuogelea, kituo cha burudani, viwanja vitano vya kisasa zaidi na hayo, kujenga makumbusho ya klabu na kuanzisha chuo cha maendeleo ya vijana ili kulea vipaji vya soka nchini. Na akasisitiza kwamba ili kufanikisha yote haya wanasubiri mchakato wa mabadiliko ya Simba kukamilika. Wako katika hatua za mwisho. Ujenzi wa miundombinu hii unakuja na gharama kubwa, ni ngumu kuanza huu ujenzi bila mfumo kubadilika. Haya ndo mambo baadhi tu ya mambo ambayo yamejiri katika mkutano mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mengi akiyazungumza rais wa heshima ambaye pia ni mwenyekiti Mohamed Mo Dewji Mo, mikakati mizito ya Simba kuendelea kuitengeneza kuwa bora zaidi, hasa akiweka wazi mkakati pia wa kujenga uwanja. Lakini kikubwa amesisitiza umoja unatakiwa kuwepo kati ya mashabiki, wanachama pamoja na uongozi kwa ujumla. Maoni yako tujuze kubwa, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo.